Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme machache juu ya mapambano juu ya bidhaa bandia, nayo yana uhusiano moja kwa moja katika majukumu ya FCC. Kimsingi, kuwepo kwa bidhaa hizi katika uchumi kunaweka mazingira ambayo siyo ya ushindani, kwa maana ya kwamba wenzetu ambao wanafanya uchakachuaji wamekuwa wakitumia dhana au vibali ambavyo vimekuwa vikitumiwa na watu ambao halali kuzalisha bidhaa. Hali hii ina disturb economy na kimsingi haiwezi kukubalika kwa sababu inahatarisha pia na watumiaji, kwa sababu bidhaa hizi zinakuwa hazijasajiliwa lakini pia hazijahakikiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na kukua kwa teknolojia na ongezeko la bidhaa bandia nchini, wamiliki wa viwanda au wazalishaji ambapo wameweka nguvu nyingi na rasilimali zao katika kuendeleza viwanda vyao. Kwa mantiki hii, mazingira haya ndiyo yameipa sasa msukumo FCC kuona haja ya kutoa mafunzo haya kwa wenzetu wa CTI katika kuhakikisha kwamba kwanza wao wenyewe wanaelewa, lakini pia wanazingatia masuala ya ushindani, ulinzi wa walaji pamoja na mapambano dhidi ya bidhaa bandia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matarajio ya FCC kuwa semina hii kwa wazalishaji watajifunza masuala msingi ambayo yatawafanya waone umuhimu wa kuendelea kushirikiana na FCC katika kuhakikisha bidhaa zao zinalindwa dhidi ya uhalifu na watengenezaji wa bidhaa bandia. Lakini pia jitihada zote hizi za kumlinda mtumiaji dhidi ya biashara bandia na mienendo isiyo ya haki na upotoshaji zinatekelezwa na FCC na zinajumuisha hatua zote zinazolenga kumlinda mtumiaji mmoja mmoja pamoja na makundi mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyobainisha hapo awali, mtumiaji anatakiwa kuifahamu na kuelewa sheria ya ushindani na namna ambavyo inaweza kumsaidia yeye binafsi katika kutimiza haki na wajibu wa sheria, hususan katika kuhakikisha uzalishaji, ustawi na matumizi ya bidhaa halisi yanazingatiwa na kutekelezwa ipasavyo.
Msingi wa kutoa rai hii ni kwa sababu taasisi hizi ikiwa ni pamoja na FCC ni vyombo muhimu katika ustawi wa biashara na usimamizi wa soko nchini Tanzania. Na endapo taasisi hizi zikitumiwa ipasavyo, ni dhahiri tija katika kuanzisha, kulea na kukuza biashara zetu itakuwa kubwa na ya kuridhisha. Hivyo basi, kupitia semina hii natoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri zote katika mkoa wa Arusha kuhakikisha mnayabaini makundi au vikundi ambavyo vinajihusisha na uzalishaji na vinahudumiwa na serikali kupitia halmashauri zenu. Hakikisheni makundi hayo yanapata semina za namna hii ili kuongeza tija na mnyororo wa thamani katika uzalishaji wa shughuli zao. Na swala hili litafanikiwa kwa kujenga ushirikiano wa kiutendaji na taasisi hizo za serikali ikiwa ni pamoja na FCC ambayo kimsingi inafanya kazi nzuri sana katika utoaji wa elimu kwa wadau mbalimbali wa maendeleo na umma kwa ujumla. Pia inafanya kazi vizuri na udhibiti wa bidhaa bandia nchini kwa kufanya kaguzi katika maeneo mbalimbali ya nchi pamoja na maingilio ya bidhaa. Kwa kushirikiana na taasisi hizi, naamini shughuli za uzalishaji mali na uchumi wa wananchi wetu vijijini na hata mijini utakuwa salama na wenye tija kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu wote kwa ujumla. Ndugu zangu, hivyo basi, wakurugenzi wote wa mamlaka za serikali za mitaa katika mkoa wa Arusha, hakikisheni mnakuwa na mipango kazi mizuri itakayosaidia kuratibu mafunzo ya namna hii kwa ajili ya makundi yote yanayonufaika na mikopo au fedha za serikali zinazowagusa wanawake, vijana na wenye ulemavu, ambapo ni dhahiri yatawajengea uwezo na weledi katika nyanja za uzalishaji, uuzaji, ununuzi, utambuzi wa bidhaa bandia, ikiwa ni pamoja na kujua misingi bora ya ushindani wa soko na uchumi kwa ujumla. Aidha, utekelezaji wa mpango kazi huo uzingatie kuzihusisha taasisi kama FCC katika utoaji wa elimu. Na hii mtapokea mada mbalimbali zitakazowajenga na kuwapa misingi muhimu juu ya biashara na uchumi na wengine na mengine mengi yanayoakisi maendeleo.
Yako ni kiasi, ni unahitaji nini? Ungeweza kujiwekeza ukanunua kile hata cha shilingi 50,000 au kile kilichotoka kwenye ile sosi unayoifahamu vizuri, kikachukua muda mrefu zaidi na kukuondosha na madhara. Unaweza ukavaa tu ukafika hapo kisigino kikatoka, ukaanguka, ukavunjika meno au ukapata madhara mengine. Hiyo nimetolea tu mfano kwenye kitu kama viatu, lakini tuna socket za umeme. Ni mara ngapi tumejiridhisha wakati wa kununua hivi vitu? Kuna matairi ya magari, ni wakati gani tumejiridhisha kwamba hivi vitu hichi kitu tunachokinunua ninahitaji brandi labda ya Toyota au nahitaji General Tyre. Je, huyu mzalishaji ninaenda kununua kwake, je ni halisi? Au huyu msambazaji, je ndiyo halisi? Kabla hujafanya nini maamuzi, kwa sababu madhara ya bidhaa bandia wakati mwingine hauyaoni kwa wakati huo, huwa yanakuja kutokea.
Has that mandate to order for compensatory. Utakuwa compensated. Sasa vile vile unaweza ukawa sasa ukawa ni subject kwenye haya makosa kwamba wewe ndio umekuwa ni offender, umekuwa subject to investigation by the Fair Competition. The Fair Competition Commission has issued its decision na imeku sentence kwa maana ya kukufine na other orders. Sasa na unaona kabisa mimi bwana, kwa hiki sijaridhika na sikufanya, na nina ushahidi sikufanya. Kuna rufaa. Maamuzi ya Tume ya Ushindani sio ya mwisho. Kuna rufaa, unakata ndani ya siku 28 tangu maamuzi ya Tume ya Ushindani yalivyotoka. So you appeal to the Fair Competition Tribunal within 28 days after the decision of the Fair Competition Commission.
Dhamira kuu ya kumlinda mlaji ni kwa sababu kama wafanyabiashara wengi nia ni kutengeneza faida, na kuna ambao wanakuwa baadhi ambao wanakuwa sio waaminifu, anataka atengeneze faida kwa gharama ya mtumiaji at the detriment of the consumer. Unakuta hata vitu vingine sasa haobserve, kumbe vinakuja vinamdhuru consumer. Kwa hivyo swala la kumlinda consumer ni swala ambalo ni la muhimu sana. Sheria ya ushindani kama alivyosema mwezeshaji wa kwanza imeanzisha masuala makubwa matatu: Tume ya Ushindani, Baraza la Ushindani, lakini pia Baraza la Kumlinda Mlaji. Kipengele cha kifungu cha tatu, I mean part 3. Sema kifungu na maanisha section. Part 3, sehemu ya tatu ya sheria kwenda mbele, yote inaangalia masuala ya kumlinda mlaji. Sasa kuna mambo ambayo yamekatazwa katika sheria juu ya kumlinda mlaji. Swala la kwanza ni kupotosha au kuhadaa au kulaghai ubora asili au bei au ujazo. Kuna vitu vimetajwa hapo. Unalaghai ubora kwamba
Today we had a very good meeting for the FCC along with the CTI. So today we had learned for the present economy scenarios. We had a very lot of competitors that are faced in the market and for the economy. So we have learned so many things about the rules and regulations about the FCC, because some of the competitors, which is like they are copying, copy and paste it, then how we need to face the challenges and everything. Because if any customer, any supplier is copying and pasting means it is indirectly is reducing our company sales turnover.
Leo tumefurahi sana kuhudhuria katika semina hii ya FCC na CTI. Tumejifunza mambo mengi tulikuwa hatuyafahamu. Tukikaa siku zote kwenye kazi zetu, kila tujue kama kulikuwa kuna vitu gani tunaweza kufanya. Kuna mambo mengi yanayofanyika katika kama hivyo, kuna forgery, kuna sheria za kufuatilia, kuna mambo ya fursa zipo nyingi tu, kuna vitu vingi ambavyo vipo tulikuwa tufahamu. Kwa hiyo mimi kama mwanamke mwenzangu, na nikirudi kwenye kazi zangu, na washauri na wanawake wenzangu wengine wajitokeze kwenye fursa semina kama hizi zinapotokea, kuja kujieleza katika mambo yao. Kuna vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tuvifahamu, tumefahamu.